Haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena ni mie Mama Fifi niko mbele zenu wapendwa, na kuja tena tujifunze neno la Mungu pamoja. Tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba tumupende Bwana Mungu wetu. Haleluya. Tunaenda kujifunza tena neno la Mungu siku ya leo wapendwa, na kabla hatuyaanza kujifundisha neno letu, tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru, tunasema asante. Bwana, niko mbele za watu wako Kristo Yesu, ninataka unitumie, mimi ni chombo. Ninahitaji Bwana unitumie, kwa kuwa mimi ni spika tu. Sema ndani yangu Bwana, sema na watu wako Kristo Yesu, watu wako wapate kulisikia neno lako, na neno lako Bwana wanapolisikia lipate kupenya ndani ya mioyo zao, lipate kubadilisha, lilete mabadiliko ndani ya maisha yao. Kila mmoja anaposikiliza hili neno apate kutafakari kwa ajili ya maisha yake. Yesu Kristo, ujitukuze ndani yangu, mimi ni chombo Bwana, neno ni lako. Asante Kristo, mimi ninaomba Bwana wa kutenda ni wewe. Sifa na heshima zikurudilie katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu atakayesikiliza hii video, Bwana Yesu umubariki, umubariki maisha yake ya kiroho na ya kimwili, abarikiwe Bwana kiroho na kimwili. Asante Kristo, ninahitaji kila mmoja Bwana atakayesikiliza hii neno, Baba mupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Asante Bwana kwa kuwa utajitukuza katika utukufu wa jina lako Kristo Yesu Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, tena leo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Tunaenda soma maneno ya Mungu pamoja sisi sote. Neno ambalo tunaenda kujifunza wapendwa, ni neno ambalo linasema ya kwamba tumupende Bwana Mungu wetu. Maneno ya Mungu inasema ya kwamba tusome wapendwa, tusome. Haleluya. Tusome. Tunaenda kusoma ndani ya kitabu cha Kutoka. Tunasoma Kutoka 6, tutaanzia kwa mstari wa 5. Tutasoma kitabu cha Kutoka 6, tunasoma 5, tutasoma 5 mpaka 9 wapendwa. Tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Haleluya.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Mnasikia wapendwa, neno la Mungu linasema aseme mupende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Haleluya.
na kwa nguvu zako zote. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako.
Nasikia watu wa Mungu. Tuparudishe tena wapendwa. Tuparudishe. Haleluya. Ni 6 kusoma 5.
Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako.
Aseme tumupende Bwana Mungu wetu kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Batu ya Mungu wapendwa, watoto ya Mungu, nyinyi ambao mumeokoka, nyinyi ambao mlimkubali kumwamini Yesu Kristo, tunampenda Mungu kwa roho yetu yote na kwa akili yetu yote na kwa nguvu zetu zote wapendwa. Hii ni swali kila mtu anapaswa kujiuliza. Hii ni swali kila mtu ajiulize, watoto wa Mungu. We ndugu yangu, we dada yangu ambao utakayesikiliza hii video, we kaka yangu utakayesikiliza hii video, nijibu, ni we mwenyewe kujijibu. Hii swali mimi naituma kwako. Unaposikia hii swali, ingia katika moyo wako, ujiulize. Ujiulize, mimi nampenda Mungu. Mungu mimi nampenda na roho yangu yote, na akili yangu yote, na nguvu zangu zote. Ndugu mpendwa, wakati unaposikiliza neno la Mungu, wakati banatuambia sema tumupende Mungu na roho yote na akili yote na nguvu zote, manake inamaanisha akili zako zote, fahamu zako zote uzitie kwa vitu vya Mungu.
Fikiria juu ya vitu vya Mungu, fikiria juu ya maneno ya Mungu, fikiria juu ya kazi ya Mungu, fikiria juu ya uumbaji wa Mungu. Fikiria, ujifikirie. Mie kama niko gisi nilivyo leo ni nguvu za Mungu, ni uweza wa Mungu. Kuko watu wengine wanatoka mtumbu, wanazaliwa mtumbu, habana mikono, habana migulu, manake unamuona mpaka unamusikilia huruma. Lakini we ndugu mpendwa, ulitoka mtumbu ya mama yako, ukazaliwa uko mzima, uko na mikono mbili, uko na akili zote, uko na migulu mbili, uko gisi ulivyo. Hata kama unaweza kuwa uko na ulemavu, hata kama unaweza kuwa uko na shida kwa mwili yako, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Bengine tulizaliwa nao leo hawako tena. Bengine walishaka kufa zamani, na majina zishasaulika, lakini sie tuko wazima. Tulimulipa Mungu nini? Batu ya Mungu, maandiko yanatuambia aseme tumupende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote na nguvu zetu zote na moyo wetu wote. Haleluya wapendwa. Ni kila mtu kujiuliza, ni kila mtu kujiuliza, ni kila mtu ajiswali. Wewe jiulize ndani ya moyo wako, mimi nampenda Bwana Mungu? Mungu mwenye aliniumba akanitia kudunia, mimi nampenda? Wapendwa na washauri, tuache kukua tunajidanganya. Tukuache kwa tunajidanganya. Hii Kristo tuko tunavala kama vile mavazi. Unaingia tu mkanisa, unabatiziwa, unakuwa mwimbaji, unakuwa kama ni evangeliste mkanisa, unakuwa kama ni diakre mkanisa, unatosheka na ile, unakuwa unaona sasa vile mimi niko namtumikiaka Mungu. Unakuwa unasema mimi namtumikiaka Mungu, mimi naimbaka, mimi namuimbia Mungu. Lakini Mungu wakati anapokuangalia anakutana uko mbali naye, uko mbali naye. Wakati unapofikiri unakuwa unafikiria vitu vya dunia. Wakati unapotenda uko unatenda vitu vya dunia. Mungu hana sehemu maisha yako. Ndugu yangu, hii swali kwa yangu mimi na wewe. Aseme tumupende Bwana Mungu wetu kwa akili yetu yote, kwa nguvu zetu zote na moyo wetu wote. Manake moyo wako unapaswa itia mbele za Mungu. Unapaswa itia moyo wako wote mbele za Mungu. Akili yako yote ikuwe nafikiria tu juu ya vitu vya Mungu. Haleluya. Ndugu mpendwa, hii swali ni swali ngumu sana. Ni swali ngumu sana, inabidi kila mmoja ajiangalie na ajichunguze. Mimi nampenda Mungu namna gani? Mimi namheshimu Mungu namna gani? Unaweza sema mimi nampendaka Mungu, unaweza sema mimi namheshimu Mungu, lakini Mungu wakati anakuangalia, anakutana haumheshimie, anakutana haumupendi, anakutana haumutii. Haleluya. Tuendelee, tutaishia kunefu.
Wafundishe watoto wako kwa bidii.
Ile ni saba. Ile tunafika kusaba. Aseme tuwafundishe na watoto wetu kwa bidii. Tufundishe na watoto wetu maneno ya Mungu kwa bidii, wapendwa. Haleluya. Tufundishe watoto wetu kumtii Mungu. Tufundishe watoto wetu kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuko somo la watoto lenye ndakia leta tena baadaye. Nitaizungumzia lakini sitaki nichanganye vitu. Watu wa Mungu, batoto yetu tuwafundishe neno la Mungu kwa bidii. Tuwafundishe kutii Mungu. Tuwafundishe kutii Mungu. Ndiyo watoto wa siku za leo habako mwendre, lakini ndugu, wewe fanya kazi yako, fanya wajibu wako kama vile Mkristo. Mungu ataona aseme huyu ndu huyu. Mungu ataangalia huyu mtu iko anafundisha baba watoto. Wako nafanya kazi yako. Wako nafanya kazi yako. Wakusikia nasikia, mwenye atasikia basi. Haleluya.
Nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo.
Unasikia mpendwa, wakati uko munyumba, wakati unatembea, utafakari juu ya hii maneno. Wakati unalala, utafakari juu ya hii maneno. Unasikia neno la Mungu yenye inasema. Utembeapo, ulalapo, wakati uko munyumba, tafakari juu ya neno la Mungu. Tafakari juu ya ukuu wa Mungu. Tafakari juu ya uumbaji wa Mungu. Tafakari juu ya upendo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Saba ile nasema vile.
Zifunge kama alama juu ya mkono wako,
Aseme uzifunge kama alama juu ya mkono wako. Hizi amri uzifunge kama alama juu ya mkono wako. Ni humu mkitabu cha Kutoka.
Hizi amri hizi zetu tunasoma hapa njo amri kubwa zenye Mungu alipatiaka Musa pale kumulima wa Sinai. Akamwambia njoo amri kubwa, njoo amri kubwa zile. Amri ya kwanza Mungu Musa yuko nauliza amri ya kwanza ni amri gani? Mungu akamwambia Musa, akamwambia amri ya kwanza, umupende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Njoo amri ya kwanza wapendwa. Bakristo mingi habajuwake hii neno. Bakristo wa mingi habajuwake hii kitu. Hata mie nilikuwa siijuwake. Batu ya Mungu, nilikuwa najitaka nilikuwa Mkristo. Nilikuwa najiona sasa vile niko Mkristo, lakini nilikuwa sijui amri ya kwanza mu Biblia. Nilikuwa sijui amri ya kwanza mu neno la Mungu. Wakati nimeanza kujikoncentrate kwa vitu vya Mungu, wakati nimeanza kumtafuta Mungu, ndio nilikia jua kama kumbe ile ndio ilikuwa amri ya kwanza Mungu alipanaka. Umpende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote na kwa moyo wako wote na nguvu zako zote. Ndio amri ya kwanza. Wapendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Unasikia hapa kumunane, hapa kumunane inatuambia wakati ulalapo, wakati uko munyumba, wakati unatembea, wakati unaenda fasi, hizi maneno uko na zirezone, uko na zitafakari, uko na ziwaza. Haleluya.
Ifunge juu ya paji la uso wako,
Aseme tuzifunge hapa kupaji ya uso wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi amri za Mungu tuzifunge hapa kupaji la uso. Tukwa tunazitembeana. Gisu tunakwaka na matelefone mu mikono hivi, njoo vile tukwe na hizi amri za Mungu. Kuliko tembeane telefone mupendwa, tembeana amri za Mungu mu mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko tembea na telefone, tembea na amri za Mungu ndugu yangu. Tusikie kende nasema nini.
ziandike kwenye miimo ya milango ya nyumba yako
Unasikia? Uziandike kubibambazi ya nyumba yako. Hizi amri za Mungu tia kubibambazi, andika tia kubibambazi. Mgeni anapoingia mnyumba aone amri za Mungu zinaandikiwa pale. Andika amri za Mungu fasi yote. Kila kwenye unapiga licho ona amri za Mungu inaandikiwa pale. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
na juu ya malango yako.
Na juu ya malango zako. Aseme tuziandike na juu ya milango yetu.
Wakati
Haleluya. Tunaishia hapa kunefu wapendwa. Ndugu mpendwa, munasikia neno la Mungu. Tumupende Mungu na akili yote, na roho yote, na mawazo yote, na nguvu zote. Sie Bakristo ya leo tuko tunajidai tunamupenda Mungu, lakini amri za Mungu hatuzishike. Tuko tunajidai tuko Bakristo, tunajidai tuko naenda mbinguni, lakini amri za Mungu tunazidharau. Amri za Mungu tunazivunja. Watu ya Mungu wapendwa, tusiko navunja amri za Mungu, watu ya Mungu. Haleluya wapendwa, watu ya Mungu. Twende tuangalie, twende tusome tena. Tungali humu kitabu cha Kutoka wapendwa. Tungali mkitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tena Kutoka. Tunasoma Kutoka 30 mstari wa 15. Tutasoma mstari wa 15 tunamalizia kwa 20. Haleluya.
tazama, naweka mbele yako leo uzima na mafanikio,
Unasikia mpendwa? Tungali mule mkitabu ya Kutoka, tunaruka kwa 30, tunasoma mstari wa 15. Hapa kwa mstari wa 15 inasema, aseme tazama, mimi naweka mbele yako uzima na mafanikio, uchagule mwenyewe.
mauti na maangamizo.
Aseme banaweka mauti na maangamizo mbele zako, uchagule mpendwa.
Ninakuamuru leo kwamba umpende Bwana Mungu wako,
Unasikia tena banairudilia mule mule tena. Aseme banakuamuru umupende Bwana Mungu wako. Umupende Bwana Mungu wako ndugu yangu.
utembee katika njia zake na kutunza maagizo yake
Aseme utembee munjia zake na kutunza maagizo yake. Mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu, wewe ambao unajiita uko Mkristo, wewe ambao unajiita uko naenda mbinguni, wewe ambao unajiita kwamba mnamjua Kristo, wewe ambao unajua kwamba ulimwamini Yesu Kristo, Bana kuambia hii neno ndugu yangu. Aseme utunze amri za Mungu, utembee munjia za Mungu na maagizo yake.
Wapendwa watu ya Mungu, kila siku na kila mara nazoeaka kuongea neno, tutoke kwa Ukristo wa kimwili. Tuko tunasema tunaokoka, tuko tunasema tunapenda Mungu, lakini tabia zetu, mivalio yetu, comportement zetu hatumupende Mungu. Mimi wakati mimi nakuangalia ndugu yangu, wakati mimi nakuangalia mimi nasoma na maandiko, mimi naona kama haumupendi Mungu. Juu kama mimi nampenda Mungu, ndatia amri zake. Nikimpenda Mungu ndatia amri zake. Sitasema mimi nampenda Mungu na sitaki kuheshimu amri zake. Batu ya Mungu. Maandiko yanatuambia tusivale mavazi ya wanaume, lakini tuko tunavala. Tunajiita tuko wa Kristo, tunasema tunaenda mbinguni. Wakati maandiko yanakuambia usivale mavazi ya wanaume, usivale mapantalo unavala, usijipambe unajipamba, Usifanye hiki unafanya. Sasa utasema unampenda Mungu, utasema unatii amri za Mungu? Ndugu yangu, ili swali liko kwako, jiulize wewe mwenyewe. Tuendelee kusoma. Haleluya.
amri na sheria zake, ndipo utakapoishi na kuongezeka, naye Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi unayoingia kuimiliki.
Unasikia? Aseme amri za Mungu ukizitunza na kuzitii, aseme ndipo Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi ambayo utaingia. Manake mahali kokote, hata kama uko kwetu kwa Afrika, kama unatia amri za Mungu ndugu yangu, utaishi tu maisha ya salama, utaishi tu maisha ya mzuri. Hakuna siku utalomba. Batakuwa na kulomba lakini wewe hautalombaka. Utaishi maisha ya mzuri. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ama mtoto wa Mungu, mwenye anaikala muneno la Mungu, mwenye anaikala mkweli ya Mungu, hakwake wa kulomba lomba. Yeye anakuwa kwa kupana, hakwake wa kulomba. Unaweza kuwa unaishi kwa Afrika, unaweza kuwa unaishi kule kwetu vijijini, kama unasimama mkweli ya Mungu, kama unasimama muupendo wa Mungu, kama unatii amri za Mungu, ndugu yangu, kitu kenye utagusa kitakuwa nafanyikiwa. Kyote kitafanyikiwa. Umu mkutoka tu ndio wanasema seme tutabarikiwa mjini na tutabarikiwa vijijini. Ni juu mimi sitaisoma ile ni umu mkutoka tu. Kama unatii maneno ya Mungu utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini. Mifugo yako itabarikiwa, mashamba yako itabarikiwa kama unatii neno la Mungu. Haleluya. Uko najikutana hata kama tuko na wengine tuko huko Bulaya, lakini watu tu bako tu maisha ya shida, maisha tu ya mateso na tuko Bulaya. Ni kwa nini? Kwa sababu hatutii amri za Mungu. Unapata pesa, pesa ziko napita mu mikono. Unapata pesa, pesa ziko zinaenda, zinaishia kwa madeni, zinaishia kwa nani, kwa mabilu, mafaktire. Kwa sababu hatutii amri la Mungu. Hatutii maagizo ya Mungu. Gala zetu zinatoboka. Tuko tunaweka mu mifuko ya kutoboka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuendelee kusoma.
Lakini kama moyo wako ukigeukia mbali ukawa huna utii, kama umevutwa kuisujudia miungu mingine na kuiabudu,
Aseme kama moyo wako inageukia mbali na kuabudu miungu mingine na kuisujudia. Haleluya.
na kutangazia leo hii kwamba hakika utaangamizwa.
Aseme Bwana tutangazia hakika tutaangamizwa. Hakika tutaangamizwa tunaposujudia miungu mingine, tunapoabudu shetani. Tuko tunasema shetani tunamchukia, tuko tunasema tunamkemea shetani, lakini tuko tunaambatana vitu vya shetani. Tunasema tunamtukana shetani, tunamtukana shetani, tunamtukana shetani, lakini tuko na vitu vyake. Wapendwa, tujiulize. Batu ya Mungu tujiulize. Oh, shetani ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu. Mimi nakukanyanga, mimi nakuvunja vunja, mimi nakuangamiza. Njoo maombi yetu sio wa Kristo. Lakini niko na vitu vya shetani kwa mwili yangu. Kuanzia kichwa changu mpaka mwili wote mzima ni vitu vya shetani ndio viko kwa mwili yangu. Na huko nasema shetani ushindwe kwa jina la Yesu, sijue nini na nini. Lakini wapendwa, mnajua kama shetani kwenye iko anakuwa iko natucheka sana. Shetani anakuwa iko natucheka sana wapendwa. Na njoo kwa maana wakati watu watatupa kule kuzimu, shetani atatesa Wakristo sana. Shetani atatesa Wakristo sana. Na hiyo andiko nao niliisoma jana. Aseme we Mkristo mwenyewe ulijua kweli, ukienda kuzimu utateseka sana kuliko mpagani mwenye hakujua neno la Mungu.
Ndugu yangu, mimi nakushauria mpendwa, ndugu ambaye utakayesikia hii video, mtoto wa Mungu ambaye utasikia hii video leo, kama wewe uliamua kumfuata Yesu Kristo, kama umeamua kuokoka, okoka kabisa. Okoka kwa kumaanisha toka mu vitu vya dunia, toka mu mapambo, toka mu tabia za mubaya, toka mu asili ya shetani, uingie mu asili ya Kristo mpendwa. Tusiseme tunampenda Mungu na tuko tunamuasi maamri zake. Tusiseme tunampenda Mungu na hatutaki kumtii. Tusiko tunakemea shetani, tunamkemea, tunamchoma, tunamteketeza, tunamvunja vunja na vitu vyake tuko navyo kumwili. Shetani atatesa watu kuzimu. Shetani atatesa watu kuzimu. Ndugu, nakushauri mpendwa katika Kristo, wewe ambao utasikiliza hii video, wewe ambao utasikiliza hili neno la Mungu letu tunasoma hapa, kama unajua kuna vitu vya shetani, acha kukuna mkemea shetani. Shetani atakulumiza. Shetani atakulumiza mpendwa. Acha kukuna mkemea. Acha kukuna mkemea. Hakikisha kama umeokoka, hakikisha okoka okovu ya kweli. Okoka okovu ya kweli. Uko na mkanyanga shetani na uko na ile ujasiri. Umkanyange shetani na unajua kama hauna kitu kyake. Umkanyange shetani unajua kama hauna hasira ndani yako. Umkanyange shetani unajua kama hauna bongo ndani yako. Umkanyange shetani unajua kama wewe hauna tamaa ndani yako. Umkanyange shetani unajua kama haukwake mtu wa fitina. Batu ya Mungu, tufanye hange batu basiende teseka kuzimu. Ndugu yangu nakushauria, kama unaamua kuokoka, okoka kwa kweli. Na kama unashindwa kuokoka, bakia mara moja kwa shetani. Acha kuwa unamkemea, acha kuwa unamtukana, kwa sababu atakuadhibu vikali. Shetani atakuadhibu vikali, ndugu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, tunakuwa 18, tutaishia kwa 20.
Hutaishi maisha marefu katika nchi unayovuka Yordani kuingia na kuimiliki. Leo ninaziita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti,
Unasikia? Aseme hautaishi maisha marefu kule kwenye uko navuka kwa uko naenda. Aseme leo wanaziita mbingu na nchi iko shahidi gisi wameweka hizi amri mbele zako. Ndugu mpendwa, bali kwa hizi amri hapa Moiza alikuwa anaongea na bale ba Israeli, lakini na sie maandiko naongea na sie leo. Sie hatukukua pale kudesere, sie hatukukua kule pale chini ya mlima wa Sinai, hatukukua pale, lakini tuko hapa mlima wa Sinai mwenye tuko hapo ni leo sisi. Ni sie betuko leo, bale wenzetu walishakufa, bale wenye walikatala kutia amri za Mungu pale chini ya mlima, bote bako wanatesekea kuzimu, bote bako wanalipwa. Bale wenye baliasi amri za Mungu, Mungu anapasua bahari, Mungu anaangamiza Farao na jeshi yake, Mungu anabavukisha. Lakini kuvuka yao wakatengeneza sanamu, wakatosha ile mabitu vyao, wakamtosha mashenete, mahereni, vyote wakatosha, wakatengeneza sanamu, wakaanza kuiabudu. Wakaonesha Mungu kama ile sanamu ndio yenye iliwavukisha. Wakaonesha Mungu kama ile sanamu ndio ilipasulia bahari ya Shamu. Na wewe ndugu yangu jiulize leo. Ujiulize leo ndugu mpendwa ambao utakayenisikiliza. Rudisha akili zako nyuma, rudisha fahamu zako nyuma, ujiangalie wewe ulitokea wapi. Angalia kijiji gani ulizaliwa hako. Angalia mji gani ulizaliwa amo. Rudisha filme nyuma tangia uko mtoto. Bale benye uliko malaka nabo biko wapi? Bale batu benye ulichezaka nabo mu mtoto bako wapi? Wewe ulimlipa Mungu nini kukua mzima leo? Wenzetu sai bako kujenamu, wenzetu sai bako kule, bako kumangojeo. Bako kumangojeo kugiza. Bako kumangojeo kugiza. Hata kama una banana banana pale, hauwezi ona mwenzako juu ya giza. Bako banangoya waende batupwe kuziwa la moto. Ndugu mpendwa, tafakari juu ya maneno hii ndugu yangu. Tafakari juu ya maneno hii ndugu mpendwa. Haleluya. Tuendelee. Hii ni 19.
baraka na laana. Basi sasa chagueni uzima,
Aseme Mungu ameweka baraka na laana mbele zako. Chagua sasa ndugu yangu. Bana kwambia chagula mpendwa, chagula. Chagula, chagula. Unachagula uzima ama unachagula mauti?
Lakini hapa mimi nasikia wanatuambia chagula uzima. Mungu anatuongoza, anatuambia mchagule uzima watoto yangu. Mungu hakuumba mwanadamu ili apotee. Mungu hakuumba mwanadamu aende kumoto. Mungu hakuumba mwanadamu ili angamie. Bana tuwashauria tuseme tuchagule uzima. Haleluya wapendwa. Chagula uzima ndugu mpendwa. Chagula uzima usiende kaangamie. Chagula uzima wa milele. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha. Tembea katika utakaso na utakatifu ndugu yangu. Umtii Mungu ndugu mpendwa. Haleluya.
Ili wewe na watoto wako mpate kuishi, na ili upate kumpenda Bwana Mungu wako, uisikilize sauti yake na kuambatana naye. Kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako, na atakupa wingi wa siku ili upate kuishi katika nchi aliyoapa kuwapa baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Unasikia ndugu mpendwa? Aseme tuchagule uzima. Tuchagule uzima. Hizi amri wametupatia, aseme tuzishike. Tuzishike hizi amri. Tushike amri za Mungu njoo mko uzima yetu. Tushike amri za Mungu njoo mko baraka yetu. Tusiposhika neno la Mungu wapendwa, tutaangamia. Tutapotea, tutapotea wapendwa, tutapotea. Tusiposhika amri za Mungu tutapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapa Mwanzo nao tusikie Mwanzo inatuambia nini. Tuangalie hapa kwa Mwanzo nako. Mwanzo tunasoma Mwanzo 6:3. Haleluya.
Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Unasikia kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Mungu aliangalia, anaona mwanadamu ni muasi. Anaangalia kwanza gisi alitia Adamu na Eva mule mshamba la Edeni. Bakadanganyika, bakatenda zambi. Dunia ikaendelea tu muovu muovu. Mungu akajuta, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Haleluya. Tusome tuendelee.
kwa kuwa yeye ni wakufa, siku zake zitakuwa miaka 120.
Unasikia? Aseme roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu yeye ni wakufa. Siku zake zitakuwa 100, miaka 120. Saa 20. Njoo usa Mungu alipunguza miaka. Wale wengine wote wa zamani walikuwa wanaishi manefsa, mawisa, masisa. Njoo mamiaka watu walikuwa naishi. Lakini wakati watu walitenda zambi, wakati watu walikatala kutii neno la Mungu, Mungu akapunguza miaka. Na ile 70 yenyewe alitupatia na sie leo ilishapunguka wapendwa. Ilishapunguka, 70 haifike tena. Haifike tena. Uko nakutana mtu mwanafika mnonanti, mwanafika musa, ule manake banamuogopa, wanamuogopa. Lakini Mungu alisemaka 70 njoo ilikuwa mwisho. Mungu alipunguza miaka kwa nini? Kwa sababu ya uovu. Uovu. Haleluya. Turuke kukatre, tusikie kukatre. Tutaruka kukatre, tutasoma kukatre na haleluya. Turuke kukatre tusikie, tutasoma mpaka witi. Tunasoma
Bwana akaona jinsi ambavyo uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa duniani,
tunaruka kusenke samahani. Aseme Mungu akaangalia gisi uovu wa mwanadamu ulikuwa mkubwa duniani. Uovu wa mwanadamu ikakuwa mkubwa sana duniani. Haleluya.
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu.
Aseme Mungu akaangalia, akaona kila mwelekeo ya mawazo ya mwanadamu ilikuwa tu mbaya tu. Manake mawazo yetu wapendwa, mawazo yetu bandugu yangu, Batu wanakuwa kabisa wanajisema, batu wanakuwa kabisa wanasema, oh, Mungu haangalie, Mungu haangalie yake mwili, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia ni, Mungu anaangalia kabyote. Mungu anaangalia mwili yako, Mungu anaangalia mawazo yako, Mungu anaangalia masemi yako, Mungu anaangalia mivalio yako. Kila kitu Mungu anaangalia kumwili yako. Ndugu mpendwa, kumbuka kisema maandiko yanatuambia mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Aseme mtu mwenye ataharibu hii mwili, Mungu atamharibu naye. Mtu ataharibu hii mwili, Mungu atamharibu. Ndugu mpendwa, Aseme Mungu akaangalie mwanadamu kila siku tu mawazo yake tu ni maovu tu. Manake kuwaza tu ni maovu tu. Uko na wazo unawaza zambi, uko na wazo unawaza zambi, uko natukana watu mawazo, unasengenya watu mawazo, unawazia watu vitu vibaya, unawazia. Manake mawazo ya mwanadamu kila siku ni maovu tu. Ndugu mpendwa, wakati unaokoka, wakati unafuata neno la Mungu, ni kujitenga na vile vyote. Ni kujiepusha na mawazo mabaya, kujiepusha na mafikiri mabaya, kujiepusha na masengenyo. Kuko mtu mwingine mwanakwaka hauwezi sengenya sema ikali uko na sengenya mtu, lakini ndani ya mawazo uko na sengenya watu mu mawazo. Angalia mawazo yako na wazaka nini. Sikia hapa Mungu sana anatuambie. Aseme Mungu alipoona mwanadamu kila siku mawazo yake ni maovu. Tuendelee.
Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
Unasikia? Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Wakati Bwana aliangalia mawazo ya mwanadamu kila siku ni uovu tu, kila siku ni dhambi tu, Mungu akasikitika. Mungu akajuta, akasikitika kwa nini alimuumba mwanadamu. Haleluya.
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
Aseme moyo wa Mungu ikajaa masikitiko, wapendwa. Oh. Haleluya, watu wa Mungu. Ndugu yangu, Mungu ni mzazi. Angalia we mzazi wa kimwili, we mzazi wa hapa kudunia, we wa kimwili. Unapozaa mtoto wako, mtoto anaenda mu vitu vyenye vikupendeze, mtoto anaingia mu vitu vya mabangi, mtoto anaingia mu vitu vya madroge, mtoto anaingia mu vitu vya mapombe. Ndugu, utasikia mzuri, utasikia moyo nasoloneka, utasikia unalumia ndani ya moyo, utakuwa na uchungu ndani ya moyo mpendwa. Haleluya. Njo vile Bwana wetu Yesu Kristo, njo vile Jehova iko. Wakati alituumba akatutia kudunia, akatuambia watoto wangu mshike amri zangu, mufate sheria zangu. Lakini tuko tunajidanganya, tunasema tunampenda Mungu, lakini hatumpende Mungu. Tuko tunasema tunatembea maneno lake, lakini hatutembei maneno yake. Mungu kila siku anaangalia mawazo yetu ni mabaya. Mungu kila siku anaangalia mafikiri yetu ni mabaya, masemi yetu kila siku ni mabaya, matendo yetu kila siku ni mabaya. Mungu akasikitika, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Mungu akasikitika, moyo wake kasoloneka. Akasikia moyo kasoloneka, ikaumia. Haleluya. Tunaendelea.
Kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia,
Unasikia? Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyomuumba, nitamfutilia kuuso wa dunia. Akasikia hasira, akasikia mubaya, akasema umwetu ni mutoshe kudunia mwanadamu. Seti ile.
wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo na ndege wa angani,
Aseme mwanadamu na viumbe vyote vitambaavyo na vyote na ndege wa angani. Vyote Mungu akasema mimi nataka vitosha kudunia. Haleluya wapendwa.
kwa maana nasikitika kwa kuwaumba.
Aseme kwa maana nasikitika kwa kuwaumba. Nasikitika kwa kuwaumba. Haleluya.
Lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana.
Lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Kuverse 8 pale. Noa akapata kibali. Mudunia yote mzima akaangalia Noa tu njo mtakatifu. Akaangalia tu Noa njo mwenye anasimama muneno la Mungu. Akaangalia Noa tu njo mwenye anatembea mkweli ya Mungu. Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante. Yesu Kristo, asante Bwana kwa upendo wako wa ajabu. Haleluya. Tuangalie. Haleluya wapendwa, tusome Warumi. Warumi sisi tusikie nayo inasema nini. Haleluya. Watu ya Mungu. Warumi 6 kusoma, tutasoma vende. Warumi 6:12. Tusikie nasema nini.
Lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru mbali na dhambi na mmekuwa watumwa wa Mungu,
Aseme lakini sasa kwa kuwa tumewekwa mbali na dhambi na tumekuwa watumwa wa Mungu. Mungu alituonea huruma, akatuweka mbali na dhambi, tukakuwa watumwa wake.
Faida mnayopata ni utakatifu,
Aseme faida tunapata ni utakatifu mpendwa. Faida tunapata mwa hivi yote ni utakatifu. Wakati unatembea katika kweli ya Mungu, wakati unatembea katika neno la Mungu, utaishi maisha ya utakatifu mpendwa. Ishi maisha ya utakatifu. Ogopa Mungu, heshimu neno la Mungu. Tii amri za Mungu. Tii amri za Mungu mpendwa. Haleluya. Bwana ameweka njia mbili mbele zako ndugu yangu, chagula. Chagula mpendwa, chagula.
ambao mwisho wake ni uzima wa milele.
Aseme mwisho wake ni uzima wa milele. Kama wewe umechagula utakatifu, ukichagula utakatifu ndugu mpendwa, mwisho wake ni uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Ni verse tu moja. Tuangalie tena Warumi 6. Hii Warumi 6 tusome mstari wa pili.
La hasha! Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi?
Aseme tutaendelea tena kuishi katika dhambi ae. Namna gani wapendwa, tutaendelea kuishi tena katika dhambi ae? Si watu ambao tumejiita tuko watoto wa Mungu, tumejiita tumeokoka, tunajiita tuseme tunampenda Kristo, tunampenda Bwana. Wakati tunasikia neno la Mungu liko nahubiriwa tunafurahi, wakati tunasikia neno la Mungu tunachangamuka, lakini tuko tunaendelea kuishi katika dhambi wapendwa.
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Aseme sisi wote ambao tuliobatizwa, tulibatizwa katika mauti wake. Tulibatizwa katika mauti ya Kristo wapendwa. Ukristo leo imekuwa kama vile function wapendwa. Ukristo umekuwa function ndani ya wanadamu. Ukristo umekuwa function, kila mtu niko Mkristo, kila mtu niko Mkristo, niko Mkristo. Manake bakisha ndio tu wanakutia mule mumai unabatiziwa pale, basi unaona unamaliza. Unamaliza. Haleluya. Wapendwa, tumtafute Mungu wa kweli, tutoke kwa Ukristo wa kimwili. Tutoke mwili, mtoke Mkristo wa kimwili wapendwa. Mungu anatuambia hapa mwa maandiko, hapa mkitabu ya Mwanzo ya Kutoka, anatuambia seme tuchagule. Tuchagule. Mungu anatuambia tuchagule uzima. Tuchagule uzima. Tuchagule uzima wapendwa. Tuchagule uzima, tutoke Ukristo wa kimwili. Tusiende kupotea, tusiende kuangamia. Basi ndugu yangu, tafakari juu ya neno hili. Unaposikia hili neno ndugu yangu, usinione mimi, umwangalie ule Kristo uliyemwamini. Eske unatembea katika njia zake? Unatembea katika hizi shuruti zake? Unampenda jinsi maandiko yanasema? Umupende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote na moyo wako wote na nguvu zako zote. Unampenda? Mungu anapokuangalia unampenda? Wakati uko naambia shetani shindwa, shetani shindwa, shetani shindwa, eske hauna vitu vya shetani? Hauna mali ya shetani munyumba yako? Munyumba yako unaweka nini mumakabati yako? Uko na nini? Hauna mali ya shetani, uko naambia shetani akome ashindwe? Ndugu yangu, banakwambia uchagule. Uchagule. Yesu Kristo yuko nakuya. Yesu Kristo yuko nakuya. Ningekushauri ndugu mpendwa, afadhali ungelitubu. Nilikuwa kumapambo, mie nilijipamba. Mie nilikuwa najipamba. Mpaka sasa hivi watu wengine hawayaitikaka. Watu wengine wanashangalaka sasa wakati wananiona hivi. Wanashangala, wanasema hapana, haiko huyu mama mwetu tulikuwa najua huyu. Niliacha vyote ndugu yangu. Niliacha vyote. Maandiko nasema ni faida gani ni tupate ulimwengu wote mzima na kisha tupoteze nafsi zetu milele? Nipate ulimwengu wote, nikuwe na vala mzuri, nikuwe na vala siwe vitu gani, nikuwe na tia makeup, nikuwe na shanje maplante, kisha niende nipotee mjenamu ya moto milele na milele. Sina faida ndugu yangu. Sina faida. Sijue siku yangu ya kukufa. Unaweza katala tubu leo, kumbe uko nakufa kesho. Tubu na wakati ngali ndugu yangu. Bale wenzetu wenye bako kujenamu hawezi tubu tena. Banalomba kasema Mungu apatie chance ya mwisho, ni tupatie chance ya mwisho. Mungu anasema chance ni kule kudunia. Chance ya mwisho ni kule kudunia. Wakati ungali hapa kudunia, tubu ndugu yangu. Ukifika kule hakuna tena vya chance ya mwisho. Ukikufa hautatubu tena ndugu yangu. Maandiko nasema sema badala ya kifo ni hukumu.
Manake tu roho yako kisha katika ni kuhukumu tu. Usa yetu unafunga tu macho hivi, mapepo ndio tuone zinakuja kukaribisha. Mizimu ndio inakuja kukaribisha na kupeleka kuzimu. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Tubu, tembea sawa na neno la Mungu. Tembea katika maandiko ya Mungu, tii maagizo ya Mungu Kristo, ndugu yangu. Tii maagizo ya Kristo mpendwa. Utubu dhambi zako kwa kumaanisha. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha ndugu, tubu dhambi zako kwa kumaanisha. Toka kwa Ukristo wa kimwili. Ingia mu Ukristo wa kweli. Ingia mu Ukristo wa kumaanisha. Haleluya wapendwa. Mungu awabariki. Abariki neno hili. Kila mtu atasikia hili neno. Ulitafakari ndugu yangu. Usome hii maandiko mkitabu yako. Soma hii maandiko utafakari juu ya maisha yako. Ulie mbele za Mungu, jiulize, mimi nikakufa leo nitaenda mbele za Mungu? Nikifariki leo ndakuwa wapi? Mwanadamu hajuake siku yake ya kukufa. Mwanadamu hajuake siku yake ya kukufa. Hatujuake siku ndugu, hatujuake. Unaweza shinda uko mzima leo, kumbe usiku utakufa. Unaweza lamuka usubuhi uko mzima, kumbe mchana utakufa. Ndugu yangu, tubu. Tubu, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tembea mwezi amri za Mungu zote. Heshimu amri za Mungu ndugu yangu. Umheshimu Mungu ndugu yangu. Haleluya. Bwana Yesu awabariki. Kila mtu anaposikiliza hii video, uishare, tumia na wenzako wote. Tumia marafiki yako wote. Share ndugu yangu, kusudi hili neno tukue tunasoma hizi masomo pamoja, tukue tunajifunza neno la Bwana pamoja. Mungu akubariki. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa mbele za uso wako Kristo Yesu, Mwokozi wa maisha yetu. Baba, neno lako nimelitoa kwa watu wako. Baba, neno hili nataka Bwana liende lipenye ndani ya mioyo za watu. Liende liguse Bwana, liende liguse, lipate kutenga mafuta na nyama. Neno lako ni upanga Bwana, lipate kukata na kutenganisha. Yesu Kristo, tenga watu wako kudunia, tenga watu wako kudunia Bwana Yesu, wasaidie wapate wanaposikiliza neno lako wapate kulitafakari na kulifanyia kazi. Basi nione mimi wakuone Kristo ukitenda kazi ndani yangu. Baba, asante kwa kuwa utajitukuza. Mimi ni kusema tu, mimi ni kuhubiri tu neno lako. Wewe Mungu wa kuokoa ni wewe. Asante kwa kuwa utajitukuza ndani ya watu wako. Ujitukuze, wafungule wale ambao wamefungwa na dunia, wale ambao wamefungwa na uongo wa shetani, wapate kufunguliwa na kujua kweli. Asante Kristo kwa utaokoa watu wako, uwasaidie na kuwawezesha. Wengine wanashindwa, wengine wanatamani waokoke, wengine wanatamani waache vitu vya dunia, lakini shetani amewafunga. Yesu, naomba wafungule, kwa kuwa neno lako linasema ndani ya maandiko, unasema ya kwamba wale watakaponiita kwa haki na kwa bidii nitawaonekania. Bwana, wale ambao watakutafuta kwa bidii, wale ambao watakutafuta kwa haki, uonekane kwao Kristo. Uwawezeshe Bwana, jinsi ulivyoniwezesha mimi. Uliniwezesha Bwana kuacha mapambo, uliniwezesha kuacha mapantalo. Ninaamini na huyu dada naye utamsaidia na taweza kuacha. Asante Yesu kwa kuwa utaokoa watu wako. Sifa na heshima na utukufu zikurudilie katika damu ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, tutakutana tena siku nyingine. Mungu awabariki. Amen.